Tunaangalia ng'ombe hapa. Naitwa Fred Thomas. Naitwa Fred Thomas. Tulikuwa tunachunga ng'ombe hapa. Sasa hii gari ya polisi wakati inaenda na hii gari ina overtake gari ingine kubwa. Yaani ya polisi wakati inapita, hii gari naye ile Scania ilikuwa ina overtake ingine. Yaani ile ya polisi wakati inapita, hii ikagonga ingine. Ikaja huku, ndio zikagongana zikashuka kwa huku. Tulikuwa hapa na mbuzi. Ndio tukaona hapa watu wakaja tukaangalia, mpaka tukaona yule dereva alivyoshuka akimbilia kule kwenye mahindi.
Asante ndugu wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro, kwa masikitiko makubwa, majira ya saa 8:30 mchana wa leo, katibu tawala wetu wa mkoa wa Kilimanjaro ndugu Tixon Nzunda na dereva wake wamepata ajali mbaya sana kwenye eneo hili, na katibu tawala pamoja na dereva wote wamepoteza maisha. Katibu tawala alikuwa anakwenda uwanja wa ndege wa KIA kwa ajili ya shughuli za kikazi, kwa maana ya kumpokea Mheshimiwa Makamu wa Rais. Kwa hiyo alipofika kwenye eneo hili, lori hilo ambalo mnaliona ilikuwa kasi na wao ilikuwa spidi na wao walikuwa spidi, kwa hiyo wakagongana uso kwa uso na kusababisha kifo chake. Kwa hiyo napenda kuchukua nafasi hii kuwajulisha wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro kwamba tumepata msiba mkubwa wa katibu tawala wetu wa mkoa, na nimeshamjulisha Mheshimiwa Waziri wetu wa TAMISEMI, ili Mheshimiwa Waziri naye atawajulisha viongozi wetu wakuu wa nchi yetu. Sina la kusema kwa sababu jana nilikuwa naye kwa muda mrefu sana, lakini hata leo tulizungumza kwa simu zaidi ya mara 4 asubuhi kabla hajakwenda kwenye ule ugeni ambao leo tulikuwa nao. Na mimi nilikuwa na majukumu mengine, lakini afisa usalama wa mkoa alinipigia simu majira hayo ya saa 8 9 kasoro dakika 20 na kuniambia katibu tawala amepata ajali mbaya sana, lakini nitakuambia baada ya dakika 5. Na kweli baada ya dakika 5 alinipigia simu akaniambia katibu tawala hatunaye duniani. Kwa hiyo ajali yeye amefariki yeye pamoja na dereva wake, na kwenye gari walikuwa wako wawili tu.
Ninathibitisha kutokea tukio la ajali ambalo tayari Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameshalielezea, ambapo ni magari mawili yamegongana na kusababisha vifo vya watu wawili ambaye ni Mheshimiwa Rasi pamoja na dereva wake. Chanzo cha ajali kinachunguzwa kwa sababu kama unavyoona tuko eneo la tukio na eneo lilikuwa ni jeupe. Ile gari wakati magari yanapita ilikuwa na king'ora, lakini ikachomoza ika overtake ikaivaa hiyo gari. Kwa hiyo na dereva amekimbia, tunaendelea kumtafuta. Kwa hiyo tuko kama unaona tuko eneo la tukio, chanzo tunaendelea chanzo kinachunguzwa.